Kuita wachezaji 53 ama 50 ni kazi rahisi, hata wewe unaweza. Kuwabakiza wachezaji 28 ndo kipengele, na bado atakuwa na kipengele sana, kwa sababu pia inasadikika inawezekana wachezaji wanaotakiwa tena sio 28 na CAF, ni wachezaji 23. Kwa hiyo bado Gamondi anapanga la wachezaji watano. Wakati unalalamika Paul Peter Kasunda kaachwa na Salum Mwalimu, wale waliokuwepo wale nao tunategemea kuna wengine wataachwa. Kwa kama kelele tutazipiga sana.
Kwa hizi kelele zitakuwa mwanzo na zitaendelea sana, kwa sababu kuna wachezaji tena wengine wanapigwa panga endapo yakitimia ya CAF.
Sababu mimi nilikuwa hata nazungumza kwenye kipindi, unahoji kwa nini Paul Peter Kasunda hakuitwa, wameitwa wachezaji wengine. Mimi nikamhoji aliyoleta hiyo hoja, nikamwambia sasa mfano Paul Peter Kasunda tufanye hajaitwa. Yaani kipi ambacho kinakufanya uamini alitakiwa kuitwa? Pointi yake mtu anakwambia ana goli 5. Nikamhoji nikamwambia magoli 5 ya Paul Peter Kasunda yuko na timu gani anacheza nazo? Na timu yake JKT imecheza michezo mingapi tofauti na wale wengine? Mfano nitakwambia Simba, Yanga wana michezo michache. Azam ana michezo michache, Singida ana michezo michache, JKT ana michezo mingi. Na JKT anakutana na timu gani? Utagundua labda JKT labda na Namungo.
Namungo,
Kwa hiyo kwenye ubora wake Paul Peter Kasunda lazima tu ataweka, na ndo ana bao 5 na ndo timu yake iko mbele kwa michezo kadhaa. Nikamwambia ni rahisi kuonekana bora kwa wakati huo, ila inategemea unatokea kikosi gani au timu gani. Of course akaja na hoja mtu tena akanambia msimu uliopita alikuwa Dodoma Jiji alimaliza na mabao 8. Nikamuuliza kwani ni mara ya kwanza tunakuwa na wachezaji wana consistency ya kufunga vizuri kwenye klabu zao, lakini wakienda national team weupe, sio unanielewa? Nikamtolea mfano kuhusu Selemani Mwalimu na Edgar William. Kaambia hao watu walikuwa bora kwenye dunia na sayari yao Fountain Gate msimu uliomalizika. Wale watu walibondi, walitengeneza pacha moja hatari sana. Kocha alikuwa Mohamed Muya, kwa sasa ni kocha wa Coastal Union, sio unanielewa? Aliwatumia vizuri na walikuwa na faida na manti. Kuna wakati Fountain Gate walikaa kwenye msimamo wa ligi wakaanza kusema huku baridi, tuletewe makoti na nini. Jeuri ilikuwa inatokana kwa kina na Selemani Mwalimu.
Edgar William na Salim Mwalimu
Hapo kabla Selemani Mwalimu hajaenda Wydad, sio? Baadaye kile kikosi kilikuja kuguswa kidogo na national team tena baada ya sisi wa Tanzania na hata sisi watangazaji kukaa kwenye mic zetu na kamera zetu kuhoji kwa nini hawaiti, kwa nini hawaitwi. Ilikuja iliguswa ile timu, wakaguswa wale jamaa wawili Selemani Mwalimu na Edgar William.
na Edgar William
Fountain Gate chali. Ndio msimu Fountain Gate ilicheza playoff. Al Manusura playoff ya kwanza, nakumbuka walicheza playoff ya kwanza na I think ilikuwa playoff ya pili walimaliza na Stand United, chama la wana.
na stand ya
Ndio uzoefu wao, experience ya ligi kuu ikawarudisha, sijui unanielewa. Kwa hiyo playoff ya kwanza walicheza na Tanzania Prison, nje ndani wakapasuka, wakaenda kujiuliza mbele ya chama la wana, aidha Stand United aende Premier, aidha yeye abaki, lakini akaenda kutokana na uzoefu.
habari
Lakini ilisheki Fountain Gate kutokana na kuguswa kwa Edgar William na Selemani Mwalimu. Walifanya vizuri Fountain Gate. Walipoenda national team walifanya nini? Sijui unanielewa? Nikahoji, nikamwambia kwa sasa hivi tunasema Tanzania 1 ni Yakubu Suleiman. Mtazame Yakubu Suleiman alipokuwa JKT Tanzania. Alikuwa ni moja kati ya walinda mlango bora. Hatusemi kwa sasa sio mlinda mlango bora. Ni bora, ndio maana yuko national team. Sijui unanielewa?
ndio
Lakini alikuwa mlinda mlango ambaye Simba alipeleka ofa, Yanga alipeleka ofa, vilabu vilienda pale kumtaka Yakubu Suleiman. Alikuwa katika ubora wake, si ndio? Angalia Yakubu Suleiman ambaye kaja Simba, anapata nafasi ni kwa sababu Pimpini Musa Kamara injury. Anapata nafasi kwa sababu ameonyesha kwa sasa hatuna namna, lazima tuwe na nani? Na Yakubu Suleiman. Lakini rudi kwa wanasimba wenyewe, wawekee Pimpini Kamara, wawekee na Yakubu Suleiman, uone kama wataondoka na Yakubu Suleiman. Kwanza hawana imani naye. Yakubu Suleiman watakuwa na imani naye labda Simba wanapocheza labda na Namungo, Simba na JKT, lakini Simba na yale majitu watu wanakuambia kwani Pimpini anapona lini? Yaani watu wanaanza kuulizia mpaka Pimpini anapona lini kama wao ni madaktari. Sijui unanielewa. Kwa hiyo utaona jinsi gani kuna wakati unapokuwa timu kubwa au kuna michuano mikubwa unakuwa una pressure kubwa. Paul Peter Kasunda mbele ya Mbwana Ali Samatta.
Simon Happy God Msuva, sijui Idi Suleiman Nado. Mimi ukiniwekea Paul Peter Kasunda na Idi Suleiman Nado, mimi nitaondoka na Idi Suleiman Nado kwa sababu naelewa kuna wakati naujua mwendelezo wake. Sijui unanielewa. Kuna wakati inaweza kuwa fluke, hatuwezi kusema hivyo. Kuna wakati unaweza kuwa unakutana na timu ambazo labda ni za madaraja ya level zako, unaweza kuzifanya chochote. Labda tu imagine Paul Peter Kasunda anapokutana na labda JKT na Simba, JKT na Yanga, ataweza kufunga kwa sababu ni striker na inategemea siku hiyo kamkaje, lakini ni nadra sana kumuona akiingia labda wavuni. Lakini ni rahisi kumuona Paul Peter Kasunda anaweka wavuni kila mechi, JKT na Dodoma Jiji, JKT na Pamba Jiji, JKT na Namungo, sio unanielewa? Kwa hiyo mimi binafsi kwa kikosi kilichoitwa cha timu ya taifa, nimeanzia mbali kidogo, lakini kwa binafsi kwa kikosi cha timu ya taifa kilichoitwa ni kikosi ambacho kama taifa kwa wakati huu kile ndio kikosi chetu. Kama taifa kwa wakati huu kile ndio kikosi chetu. Wachezaji 28 ambapo tumeona kuna wakati tunalia sana viungo wanapwaya, haya ameletewa viungo wa kutosha pale this time, sio? Walinzi wapo wa kutosha kushoto kulia. Yaani ni kikosi ambacho kina uwanda mpana, ndio kuna wengine sana ndo wanahoji. Kuna wengine walikuwa hawana maana, mfano labda position ya ulinzi wa kushoto au labda viungo na nini. Kwa hiyo ilitakiwa pale angeongezwa striker, lakini ni rahisi. Unajua kwenye timu yoyote wizara ya ulinzi ni rahisi kwenye timu yoyote wizara ya ulinzi ni muhimu zaidi kuliko kule mbele.
Lakini mwisho wa siku mwalimu si anaona
Striking force ni lazima iwe bora kwenye timu yoyote ya football, sio iwe ni club ama national team. Lakini kuna wakati tunaona striker hawafungi. Kwani mara ngapi unamuona Ibra Bacca anafunga? Kwani mara ngapi unamuona kiungo anafunga? Sio, unanielewa? Kuna wakati unaona walinzi wa kushoto au wa kulia wanafunga hata kwenye club zao au kwenye timu ya taifa, wakati labda strikers wamebanwa mbavu. Sio, unanielewa? Sasa ni hatari sana kuriski kule eti ukacheza. Sasa Mwamnyeto wa nini? Kwa nini asingeenda labda fulani kule nyuma? Mbona hata kwani ana, lakini fikiria kabla ya Ibra Bacca nani mlinzi aliyekuwa bora na hatari pale Young Africa?
Mwamnyeto.
Kwa hiyo utaona Mwamnyeto faida yake haionekani ama uwepo wake hauonekani kwa sababu labda Dickson Job na Ibra Bacca wapo kwenye piki yao. Lakini tunasahau huyu Mwamnyeto ndo alikuwa mlinzi wa kati, center back bora kabla ya utawala wa kina Bacca. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ana faida yake kuwepo pale, na hii michuano ni mikubwa pale, kuna mataifa makatili brother. Kuna machezaji makatili. Hii ndio michuano tunaona wachezaji wale kwenye timu zetu, Arsenal, sijui Juve, sijui PSG, sijui Madrid, na sijui unanielewa.
Na wenyewe wanatafuta ugali.
Kwa hiyo mimi naona kwa upande wangu kile kikosi, japo wanasema ni cha muda mfupi, kikosi sijui Gamondi wangeachiwa wale. Nimemsikia paka Julio naye akisema kwamba ni kama vile hana imani na Gamondi, wanaona kama wangekuwa wao wangeweza kutuvusha, lakini hata wao waliaminiwa kwa wakati wao, hakuna walichotufanyia, waliishia walipoishia. Kwa hiyo kwa Gamondi sina wasiwasi naye, kwa kikosi sina wasiwasi nao. Sisi kule tunaenda, nieleweke, tunaenda kushindana, sio kushiriki. Na kwenda kushindana ni jambo moja, kuvishinda hivyo vita ni jambo la pili. Huwezi ukasema eti tunaenda kushindana sasa sisi tutakuwa bora mbele ya Morocco, tutakuwa bora mbele ya wa Egypt, tutakuwa bora sijui mbele sijui ya Ghana, Nigeria. Hapana. Tunaenda kushindana, lakini sasa kupata kurudi na huo ushindi, lakini hatuendi kushiriki.